Kwa mpaka leo huoni siku zako kabisa.
Yaani baada ya hii niliona siku tatu sikosei, lakini baada hapo ikata kabisa.
Kwa hiyo siku hizi wewe huoni siku zako kabisa. Na hospitali kawaida wanasema ni nini?
Hospitali nimefanyia check up wakasema sina shida yoyote.
Hauna shida yoyote. Lakini uliwahi kuwa unaona siku zako kama kawaida.
Yaani naona sikufichi, nilikuwa naona tena naenda kwa tarehe kabisa.
Lakini baadaye ikakata. Sawa. Siku zikikata kwa wasichana wengine kuna hii ambayo ni common, labda una mimba au kuwaza kitu kama hicho au hukuwa na mahusiano.
Ndio maana nikaenda kufanya check up na ultrasound kabisa. Sikuonekana na shida yoyote, labda dalili za mimba.
Wala kitu chochote. Na una maumivu yoyote, huoni siku zako, lakini je, kuna maumivu nayo au kuna kitu gani ambacho kwenye mwili wako hakiko sawa kwa sababu huoni siku zako? Hamna. Okay. Sawa. Sasa umekuja kwetu, umetusikia wapi na nini kimekufanya umekuja huku?
Mimi anti yangu ana rafiki yake, na rafiki yake alisema aliona kwenye matangazo, yani kwenye simu, mitandaoni, Facebook, akafuatilia kufuatilia, mwisho wa siku akamwambia shangazi yangu, maana alikuwa ananitafutia mimi toka nimalize hii mambo ya kujiendeleza mwenyewe. Basi
Nakutafutia nini kazi?
alivyoniambia hivyo nikasema na kweli mimi nina shida na kazi naweza, nikasema acha niende kwa sababu mwenyewe nina shida yangu kama hivi.
Nakwambia kuna kazi.
Basi nikazidi kuwasiliana na yule anti ambaye amewasiliana na anti yangu mie,
Hapa kituoni kwetu sasa.
ndio kupata maelekezo na sheria gani, mambo gani ufuatilie, mambo kama vya barua ndio serikali za mitaa nini, zote nikafuatilia, ndio mpaka leo kupata process mpaka kuelekeza mpaka nikafika hapa.
Okay. Kwa hiyo uwezo wa kufanya kazi za nyumbani unao vizuri tu na hauna tatizo lolote la kiafya ukiachilia mbali tu hii ajali ambayo umeipata.
Tatizo la kiafya, kwa sababu kabla sijapata ajali nilikuwa siumwi, labda ikiumwa sana ni malaria, ila amekuja kupata ajali kitu baya yani zaidi. Dokta aliniambia yani moto ulioniunguza imefanya hadi sukari imepanda. Baada ya kupimwa nikajulikana pia nina ugonjwa wa kisukari. Basi akanielekeza nikiwa hospitalini mambo gani ule, vitu gani usile, vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini kila nikipimwa kama labda nimekula vitu labda ambavyo havihitajiki nile kama vya kisukari, inaashiria labda sukari imepanda. Nikipunguza vile vitu hapa nikipima sukari imeshuka. Kwa hiyo mwenyewe toka nitoka hospitali najua kabisa tayari nimeathirika na ugonjwa wa kisukari. Lakini nilikuwa sina ugonjwa wa kisukari.
Kabisa.
Sina.
Lakini unajua vitu gani ambavyo unatakiwa kuvitumia ili uweze kucontrol sukari yako? Kuna vitu ambavyo huli.
Waliniambia kuna baadhi ya vitu ambavyo nisile ili kuondoa, yani labda sukari ishuke iwe kwenye kiwango chake, na vitu gani ambavyo sitakiwi kula ili isisababishe sukari kupanda.
Okay. Kwa hiyo ndio hilo tatizo ambalo unalo. Sawa. Lakini kwenye utendaji wa kazi ukoje? Una uwezo wa kufanya kazi hizi za nyumbani, kupika, kufanya usafi, kuangalia watoto?
Ndio, uwezo ninao.
Uwezo unao vizuri kabisa,
Kabisa, kwa sababu hapa kwa bibi yangu tuko wajukuu wengi, na ukiangalia mimi ndo nilomaliza, wote wanarukaga shule, kwa mimi ndo ninayebaki sasa kuchapa kazi za mule ndani zote.
zote unamaliza. Lakini ndio hivyo ulikuwa unafanya ni nyumbani, hulipwi mshahara, si ndio? Au ndio hivyo, hata si watu tunawaambia jamani, wadada, msifanye tu kazi huko majumbani bure, nendeni mkafanye kama ajira, mlipwe hela, mwanzishe biashara zenu.
Ndio.
Kwa hiyo lengo lako ni nini? Kwa kuwa umekuja unataka kufanya kazi, unatarajia kupata hela kwa ajili ya nini?
Kujiendeleza kusoma, hayo nitaka niende chuo.
Unataka uende chuo, unataka kusomea nini?
Urembo, ususi.
Mambo ya urembo na ususi ndio vitu vyako unavyopenda.
Ndio. Baada ya hapo nikiona tayari nishafikia, nimesema chuo labda nishapata uelewa zaidi.
Kujiajiri mwenyewe.
Kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kujiajiri unataka ufungue saluni? Okay, ndio malengo yako. Okay. Sawa. Kwa hiyo na kuhusu jinsi ulivyo, yani baada ya kupata ajali ikawa hivi, unafikiria nini?
Kwanza baada ya kupata ajali nilikuwa naogopa hata maji yale. Yaani hata kusogelea jiko sijui na yale maji.
Unaliogopa.
Kwanza nikawa napataga kizunguzungu, naogopa. Ila mwisho wa siku nikazoea kwa sababu inabidi nami nipike, watoto wanaenda shule. Kwa hiyo ile hali ikaniisha kabisa.
Imeisha kabisa. Sasa hivi huna uoga tena na jiko wala na maji wala na mvuke.
Ila mvuke ndo nisiusogelee tena. Yaani kwa mbali kidogo.
Una umakini sana siku hizi. Sawa. Swali langu lilikuwa linalenga kwamba yani umeshajikubali. So, unajua unaweza ukapata ulemavu ambao hukuwa nao alafu ukawa hicho kitu kinakusumbua kichwani. Lakini kuna vitu vingine huwezi kuvibadilisha, yaani kwamba hiyo hatua imeshatokea, imetokea, hakuna namna unaweza kuibadilisha. Kwa hiyo kuna ile hatua ya kukubali kwamba sasa huyu ndio mimi, yule ambaye wa zamani alikuwa hajapata tatizo, yule kapita. Sasa hivi huyu ndio mimi ambaye nilishapata hii changamoto na ndio niko hivi. Ndio swali langu lilikuwa linalenga hivyo kwamba bado unajisikia hukumu, hujikubali au una, kwa sababu toka tumeanza kuongea hapa muda tulivyoanza kuingia tu kwenye tatizo lako umeanza kulia muda wote. Sasa unalia kwa sababu ni kitu ambacho hujakipokea au unajisikiaje yani sasa hivi, kwa sababu huwezi kurudi yule wa zamani?
Kwanza najisikia vibaya. Yaani ingekuwa kama vile nilivyokuwa, sidhani kama yote ningepitia, sijui kuangaliwa, wengine wakuongelea hivi. Hiyo nayo yani najisikia vibaya sana.
Sasa na huwezi kurudi kule kwa zamani. Sasa utaishi kwa kujisikia vibaya mpaka lini?
Kwa sababu nimeambiwa dawa zipo.
Ndio nitaka nisikie mawazo yako. Kwa hiyo umeambiwa dawa zipo.
Dawa zipo, inabidi mwenyewe tu nifanye juhudi kama hivi, nipate hela nihangaike mwenyewe ninunue dawa.
Ununue. Kwa hiyo umeambiwa dawa zipo, ukipaka hiyo inaisha kabisa. Okay. Kwa hiyo katika mipango yako ukipata hela utafanya yani utaendelea kujipaka ili ujitibu hiyo hali. Okay. Ya, sawa, lakini mimi sijui, lakini nafikiri kuna kitu ambacho unaweza ukakipitia alafu yani kikakufanya ukafanyaje, yani badala ya kuiangalia kama kitu ambacho ni kibaya hivyo watu ambavyo sijui wanafanyaje, yani kwako ukaigeuza ikawa ni kitu ambacho, kwa hiyo badala ya kulichukua hili kama tatizo unaweza ukalichukua kama opportunity, kama fursa.
Ndiyo, sio mbaya hiyo.
Kwa sababu mimi unanifahamu. Unifahamu. Kwa hiyo mi ni miongoni mwa wakurugenzi hapa, mwanzilishi wa huu mradi, lakini pia kuna watu ambao wamekusikiliza. Huwezi jua utapata mtu gani ambaye yuko tayari kukusapoti kwenye kuanzia kazi labda na ndoto zako ulizonazo. Kwa hiyo unapopata kitu kwenye maisha, mimi nimejifunza kukiangalia kama njia ambayo Mungu anataka kupitisha. Sio kwamba kwa sababu umepata, inaweza ikawa ni kitu kibaya. Natoaga mfano wa Yusufu. Wewe ni Mkristo? Kama ni msomaji wa Biblia, Yusufu aliuzwa na ndugu zake. Ingekuwa ni kitu ambacho kwake anaona ni kibaya sana. Akaenda utumwani. Akakaa utumwani kule kwa mfalme alikokuwa anafanya kazi, mke wake mfalme akamsingizia amembaka, wala hata hajafanya hicho kitu. Akapelekwa gerezani. Umeona, haya yote ni mambo ambayo binadamu utajiuliza kwa nini mimi haya yananikuta. Lakini yule aliendelea mpaka akaja kuwa na yeye mfalme, sijui waziri mkuu.
Kwa hiyo kuna vitu mimi nilichojifunza kwenye maisha, kitu chochote ambacho unakutana nacho, badala ya kukiangalia kama ni kitu kibaya, ni laana, ni nini, kwa nini mimi, unamwamini Mungu kwamba kuna kitu kizuri ambacho amekuandalia. Kwa hiyo kupitia hii inaweza ikawa ndio njia yako kubwa sana ya kuja kujua hata watu wenye matatizo kama haya. Utajua, utapata elimu nyingi sana na ukaweza kusaidia watu wengi sana, na kwa sababu una ndoto ya kuja kudili na mambo ya beauty, umeona? Imagine wewe una ndoto ya beauty pamoja na hii changamoto uliopata. Huoni kama kuna kitu Mungu amekiweka hapo ambacho sasa hivi unaweza usikione, lakini kipo. Kipo. Nimeshangaa sana ulivyosema unataka kuja kudili na mambo ya beauty. Yaani nimeshangaa. Lakini bado nikirudi kwenye ile imani yangu naamini huyu kuna kitu Mungu amemwekea. Pamoja na kupata hii changamoto, lakini bado naamini kwenye mambo ya beauty na utakuja kudili na issues za saluni, za urembo na kila kitu. Mtu mwingine saa hizi mawazo yangeondoka kabisa, lakini wewe bado ndio ndoto yako. Kwa hiyo witness, usikate tamaa, sawa? Endelea kumwamini Mungu na endelea kupambana. Yaani usiogope watu watasema si umepaka vitu, watu wakiangalia wanakujaji, usiogope. Wewe kwako huo mamangu ndio wanasema ndio kiki yako hiyo. Ndio kiki yako, ndio ya kutembelea hiyo. Umeona eh? Tembea nayo, elezea, simulia, huwezi kujua. Huwezi kujua. Umeona eh? Usione aibu wala usione kama umekuwa mtu tofauti. Hamna. Sawa, wewe bado macho yako yanaona, eh?
Sawa.
Hauna kiungo chochote kilichotoka. Imagine kuna labda ungetoka kila kitu, saa hizi huoni nini. Si unajua ajali za moto zinavyokuwaga mbaya. Kwa hiyo bado una nafasi ya kumshukuru Mungu, bado uko vizuri, hakuna ulichopoteza. Hizo alama alama tu na makovu, na hiyo haiondoi kwamba eti ndio watu watakutenga, watakuchukia. Hapana. Sawa eh? Ishi tu vizuri na watu, ishi kwenye jamii vizuri, lakini endelea kupambania sasa maono yako. Tafuta kipato chako, tafuta hela zako, anzisha miradi yako, kama ni mambo ya saluni, yani waza waza vikubwa. Hivyo hivyo utatoboa, utapata watu wazuri, watakusapoti, utapata mume, utapata kila kitu. Kila kitu utafanikisha. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo usitoke tena machozi. Mtu anavyokuelezea, kuuliza habari zako, umuelezee tu vizuri, kwa sababu anauliza, lakini isikufanye wewe ujione tofauti. Hauna tofauti yoyote. Sana sana hilo ni daraja ambalo Mungu anakupeleka akukutanishe na watu sahihi sahihi wa kukuinua kutokana na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Unaelewana?
Ndio.
Haya, karibu sana.
Asante.